Kwa hiyo mimi nina story nyingi, lakini leo nitaizungumzia story moja ambayo sikuwahi kuisema kokote. Yaani hii leo kutokana na hii kampeni tunaizindua ndo nimeamua kuisema leo. Kwa ni exclusive pia. Nimehangaika vitu vingi. Tunakutana na challenge kubwa sana katika uwekezaji, capital, watu tunaenda studio, hatuna pesa ya kulipa, sometime nauli, sometime chakula. Ukiacha tu hivyo, lakini unakutana pia na maneno ya wanadamu. Wanadamu bwana wanaongea sana. Unaweza wewe ukaamini katika kipaji chako, lakini mtu akaanza kukejeli, uwezi, umeelewa bwana. Uwe uwezi unaleta yani maneno ambayo usipokuwa makini huenda ukakatishwa tamaa na maneno ya watu. Lakini leo niko hapa kuambia unatakiwa uamini katika kitu ambacho unacho, katika kipaji chako, uamini katika Mungu, lakini katika kusubiri pia. Nishakutana na kitu ambacho sitokisahau katika maisha yangu. Ni kitu ambacho mimi kwangu ilikuwa ni aibu kubwa kwa kipindi kile kukifanya, lakini kutokana na kitu gani najua nachokitaka katika kazi yangu na katika ndoto yangu ambayo niko nayo, ilibidi tu nifanye. Nisha kuishi na msanii mkubwa sana. Tulikuwa tunaishi pamoja, lakini ana connection nzuri, alikuwa anafanya vizuri kipindi kile. Mimi nishawahi kuosha gari lake, nishawahi kumwogesha mdogo wake, nishawahi kuosha vyombo, nishawahi kufanya kazi zote ambazo kipindi kile ilikuwa ni aibu sana mtu kufanya, kwa sababu ni kazi ambazo zinaaminika ni kazi za ndani na nini, lakini mimi nilikuwa nazifanya. Sio kama nilikuwa naambiwa nifanye, lakini kutokana na kitu gani nataka na kuleta ukaribu na mapenzi na yule mtu ili anisaidie kipindi kile, mimi nilikuwa nafanya. Nilikuwa nimekutana na maneno mengi sana, majirani, watu wa mtaani, unaelewa, wengine walikuwa wanakuita dogo dogo center, wengine wanakuita kila aina ya jina ambayo ili mradi tu ufanye ujisikie vibaya. Lakini mimi kipindi kile kitu gani nilikuwa nataka, ndoto yangu ilikuwa ni nini, nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupata kitu. Na niseme tu kwamba kitu ambacho nilikuwa nakitaka nilikipata, na leo hii sio tu mafanikio, nikipita mtaa ule ule na watu ambao walikuwa wapo kipindi kile, wao ndo wana feel proud, wananisifia, wananiomba picha, wananiuliza hivi na hivi. Yani wamesahau yote yale ambayo labda nilikuwa nachekwa, walikuwa wananicheka na vitu kama hivyo. Hiyo ni story fupi ambayo huenda mtu akawa leo hii 2016 anakutana nayo katika utafutaji wake. Anakutana na watu wanamsema vibaya, anakutana na changamoto kama hizo za capital katika kitu chake anachotaka kufanya, anakutana na maneno, matusi, wewe hujui nini, vitu vingi. Kwangu mimi ni wito tu kwamba katika utafutaji hivyo vitu vipo na visikukatishe tamaa kabisa. Angalia kitu gani unakitaka, angalia una ndoto gani, amini kwamba kuna Mungu, nafanya kazi, jitahidi kutafuta.
Usikate Tamaa ni kampeni kuhusu utoaji wa matumaini kwa jamii kupitia simulizi za watu waliokuwa na kipindi vigumu na wakafanya vyema. Simulizi hii ni kwa ajili ya maendeleo ya kijamii. Na sisi katika MeTL kupitia chapa yetu ya MO tunaheshimu huo uwezo wa kutokata tamaa ambao watu wanao bila wao kujua. Tunataka kuheshimu hilo, tunataka kuwapa tunzo watu hawa wa kawaida. Tunataka kuwapa sauti ile watu wengine wawaige. Hilo ndilo sasa linalomaanisha kampeni hii ya Usikate Tamaa. Huu ni mwanzo tu, lakini tuna mengi sana katika siku zijazo.